Kuwa ni siku ya Ijumaa Oktoba 2024 mwaka 2025, katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, Mhandisi Fadhili Sandali Chilombe anawasili katika kata ya Ligoma, kijiji cha Makoteni, kunadi sera za ilani ya CCM kuwania ubunge wa jimbo la Tunduru Kusini. Hata hivyo, kabla hajazungumza siasa, Makoteni inamkaribisha kwa mzigo mzito wa kero zilizodumu zaidi ya mwongo mmoja. Wananchi waliendelea kulipa dhamana ya uaminifu kwa CCM, lakini baadhi ya ahadi zilikuwa bado hewa tupu. Methali isemayo ahadi ni deni ilianza kugonga masikioni mwao.
Kuna takriban miaka 15 kwenye kijiji chetu watoto wanajisaidia porini. Umeona, tuna miaka karibia 15 kwenye kijiji chetu tunakosa madarasa ya kusomea. Tumefikia stage wanafunzi na walimu wanatumia darasa moja, yani ofisi na darasa ndio hilo hilo moja kwenye kijiji chetu, na hii ni ndani ya miaka 15. Ile swala tunasumbuka nalo, tunalia sana, nazungumza kwa uchungu na tunaumia, naumia na tunaumia kwenye sekta ya elimu ndani ya kijiji chetu. Tumekosa madarasa, tumekosa vyoo na tumekosa madawati.
Sekta ya elimu ilimvunja moyo zaidi Chilombe. Shule ya msingi Makoteni ilisimamia kwa pingili za miti, walimu na wanafunzi wakiishi kwa hofu kila jua linapozama. Kukosekana kwa vyoo kuliumiza zaidi. Wazazi walisimulia kwa masikitiko kuwa watoto wao walilazimika kujisitiri mashambani, hali iliyokatisha tamaa masomo. Hapa elimu ilikuwa kama safari ya giza bila taa.
Na ushahidi, mwezi wa 4 wa 5 tumeuguza, ndugu yetu ameuguza mtoto ambaye alipata ajali ya kukata vidole kwa kukiwa na darasa. Leo hivi imefikia stage ukienda pale shuleni unapata samadi ya kinyesi cha binadamu kinachofikia hadi roba 5 shule ya msingi Makoteni. Lakini pia kuna madarasa ambayo yamewekewa nyenzo za miti.
Shule yetu inasikitisha. Watoto wetu madarasa yao yanasikitisha. Madarasa yameinama na yamebomoka, yananyufa, na choo kiujumla hatuna. Choo yetu imeanza bado haijaishia. Kama wazazi, sisi kama wananchi wa Makoteni, kero yetu kila mwaka, kila uchaguzi, kero yetu ni shule darasa, shule madarasa, shule madarasa, yani choo. Watoto wetu wanakuja.